Bana, katika moja ya habari ya kushtusha kidogo ni hii ya rapa kutoka nchini Marekani. Hapo habari inasomeka: rapa wa Marekani Killer Mike alikamatwa na polisi mara baada tu ya kushinda tuzo tatu za Grammy usiku wa jana kwa kosa la kufanya makosa kufuatia kufungiwa kufanya makosa lolote mtaani kutokana na masharti ya mahakama, kutokana na kile polisi walichokieleza kama ugomvi wa kimwili katika tuzo za Grammy 2024. Rapa huyo anashutumiwa kwa kumwangusha mlinzi katika ukumbi wa tukio zilipofanyika tuzo za Grammy. Mlinzi ambaye jina lake limehifadhiwa wakati wa hafla hiyo, TMZ iliripoti Jumapili. Clip iliyopostiwa na TMZ inamuonyesha Killer Mike ambaye jina lake la kuzaliwa ni Michael Ryder nje ya Los Angeles Crypto.com Arena wakiwa kwenye mvua kubwa, huku mlinzi akimsogelea na kuanza kuzozana. Rapa huyo ameachiliwa na anatarajia kufika mahakamani baada ya mlinzi huyo baada ya mwezi huu, kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press. Wakili wa Killer Mike ambaye aliambia Variety kwamba rapa huyo ametoka na atasherehekea kufuatia kufurahia kwake kushinda tuzo usiku wa leo. Clip hiyo inaonyesha matukio yote mawili, ugomvi ulivyoanza ambapo walinzi walienda kuripoti polisi na polisi walimwacha kwanza ashinde tuzo hizo ndipo walipomkamata. Hili ni tukio la kihistoria kabisa kuwahi kutokea, na ndo mara ya kwanza tumeliona msanii anaachwa kwanza anashinda tuzo, alafu anapomaliza kushinda tuzo tu anadakwa na kupigwa pingu. Ama tukio bwana, wenzetu wa Marekani marapa wanakuwa na makosa mengi sana ya ambao wanafanya na waga wanakamatwa, wengine wanafungiwa kifungo cha nje, wengine wanafungwa jela. Sasa moja ya vifungo ambavyo vina masharti mengi sana ni vifungo vya nje. Kifungo cha nje lazima atapewa masharti, kuna vitu anatakiwa kufanya na kuna vitu hatakiwi kufanya. Kwa hiyo anapofanya basi anakiuka sheria za mahakama, na ndipo jamaa wanadai kwamba alimsukuma tu mlinzi, lakini mlinzi alienda kushtaki kwa sababu anajua makosa ya mshikaji. Kwa hiyo polisi baada ya kuambiwa fulani fulani, polisi ikabidi waje. Walipofika wakaambiwa jamaa anasubiri kushinda tuzo. Kwa wakamsubiri ashinde tuzo ndo wakamtia pingu. Mimi ni Tolmando Public Discover kutoka Bongo5.